Asante kwa kuendelea kuifuatia channel hii na kuipa nafasi channel hii. Kama bado hujaungana na wenzako, basi nikusihi subscribe ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo, kubwa zaidi ni michuano mikubwa inayoendelea barani Afrika kwa maana ya African Football League, lakini pia na NBC Premier League, huku mchezo mzito mkubwa kwelikweli unaosubiriwa kwa hamu wa Yanga dhidi ya Singida Big Star kuchezwa weekend hii. Katika mchezo wa marudiano kati ya Simba na Al Ahly kulitokea sitofahamu ya kuchezewa madhambi Clatous Chota Chama katika eneo la hatari, jambo ambalo limezua taharuki katika mitandao ya kijamii na wengi wakisema kuwa ile ilikuwa penalti. Clatous Chama alichezewa madhambi na mlinzi wa klabu ya Al Ahly katika mchezo wa marudiano uliopigwa kule Cairo, Misri, katika dimba la Cairo International Stadium kule Misri. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Mohamed Dewji, yeye ameposti clip ya video ikionyesha tukio hilo na kuambatanisha maneno kuwa ile ilikuwa penalti. Kwa nini hata VAR haikucheki jambo hilo kujiridhisha kama kweli Clatous Chama kachezewa madhambi au la, lakini hakuamliwa kitu chochote kwa maana Simba hakufaidika na kuchezewa vibaya kwa Clatous Chota Chama, hivyo ikawapelekea mchezo huo kumalizika kwa sare ya 1-1 kule Cairo na Simba kuondoshwa katika mashindano hayo kwa kanuni ya goli la ugenini. Nini maoni yako juu ya video hii? Je, ni kweli Chama alifanyiwa madhambi katika eneo la hatari na ilistahili kuwa penalti au nini hasa kilitokea katika eneo hilo? Salia hapa hapa kwa mengi zaidi ya kimichezo. Kama bado hujasubscribe, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka.